Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo kipindi changu kinaitwa filu fil manami, kumwota tembo usingizini. Tembo ni mnyama mkubwa sana, anafahamika kwa jina la tembo, lakini nasikia katika jamii nyingine ukisema tembo ni matusi. Nilisikia hivyo, kama nitakuwa sijasahau ni maeneo ya Unguja. Ukisema tembo manake ni tusi, hilo ni tusi, bali wanasema useme nini vile. Kuna jina moja hivi niliwahi kuambiwa, badala ya kusema tembo sema kitu kingine. Sasa sisi ni watu wa bara huku, tunamjua mnyama yule anaitwa tembo. Kama itakuwa ni tusi kwa huko basi I'm so sorry. Tunasema fil manami, filu fil manami, kumuota tembo usingizini. Ikhwani, tembo ana maana nyingi sana. Tembo maana yake ni mfalme, yani ile kuota tembo kama tembo, umeona huyu ni tembo, na maana zinaanza hapo. Kumuona tembo maana yake ni mfalme, lakini pia kumuona tembo maana yake ni mwanamume aliyelaanika. Subhanallah. Lakini pia tembo kumuota maana yake ni kitu mashuhuri kisicho manufaa. Yaani kitu kilikuwa ni mashuhuri enzi hizo, lakini kwa sasa tena si hakina manufaa yoyote kwa watu eti. Ama pia tembo maana yake ni mwanamke mnene. Ama pia tembo maana yake ni safina kubwa. Lakini pia tembo maana yake ni ubomoaji au maangamizi. Ama pia tembo maana yake ni uhalifu. Lakini pia tembo maana yake ni watu wema. Lakini pia tembo ni wanazuoni. Zote hizi ni maana za kumuota tembo. Yaani tembo yeye kama yeye kwamba huyu ni tembo, basi zote hizi ni maana zake. Hajalishi tembo anakimbia, anatembea, na anakula majani, anakunywa maji au vipi, amelala, amesimama, vyovyote hivyo, lakini huyu ni tembo, tayari hizi maana zinaanza. Sasa tutakuja kuzing'amua ni ipi halisi katika hizi kulingana na jinsi ndoto yako ilivyo. Labda kabla ya kumuota tembo ulianza kuota kitu fulani ndio ukafikia kwenye tembo, na baada ya kwenye tembo kukaendelea na jambo fulani. Au ulianza kumuota tembo tu, ndoto ikaanza na tembo ukamuona, kisha ikafuata vitendo vya tembo mwenyewe. Na kisha ikaendelea habari zingine, labda nakula majani, amevuruga shamba vile nini. Kwa unakuja kupata uhalisia wa kipi katika haya kinachokusudiwa katika ndoto yako inshallah. Ikhwani, nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kumuota tembo usingizini. Tunasema tembo, yani tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona tembo lakini hakumpanda juu yake. Yani wewe uliota umemwona tembo lakini hukumpanda yule tembo, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba nafsi yako itakuwa na mapungufu na utapata hasara katika mali zako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tembo usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota tembo usingizini, tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kampanda tembo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba Utapata uongozi mkubwa sana ikiwa utahitaji uongozi kwa nia njema. Ukimuota umempanda tembo, ni sawa na Mwenyezi Mungu anakuambia unaenda kuwa kiongozi mkubwa. Lakini kwa sharti kama ulipata kutia nia kwamba unataka uongozi, lakini nia yako ni njema kwa ajili ya watu, basi utaenda kufanikisha. Na kama ni tofauti ya wasifu huo, maana yake inakuwa ni kinyume chake. Ama lakini pia ina maana nyingine. Tunasema na kama utahitaji uongozi kwa njia mbaya, basi ndoto hiyo inakuwa basi uongozi utakushinda na utakimbia. Yani upande wa pili wa ndoto hiyo. Ni kama anavyosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Surat Al-Fil aya ya kwanza, anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa hiyo ukimpanda tembo kwa nia mbaya utakuwa sawa na maneno haya ya Mwenyezi Mungu yanayozungumzwa katika Qur'an, anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hivi hamjapata kuona namna gani Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi Mungu hakuyafanya vitimbi vyao vikawa ni vya kidhalili tu katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota tembo usingizini, tunasema fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kampanda tembo aliye ukaota umempanda tembo, lakini tembo huyu akawa na sifa kwamba amepambwa. Tembo yule kapambwa, halafu wewe ndio ukaenda kumpanda yule tembo. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utaoa mtoto wa kike ambaye baba yake ni kibonge wa mwili. Subhanallah, hiyo ndio maana yake yani. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota tembo usingizini, tunasema filu fil manami, kwamba mtu tajiri au mfanyabiashara anapolala kisha akaota kuwa kampanda farasi aliyepambwa, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa biashara zako au utajiri wako utakuwa mkubwa. Nukta ya tano ya ndoto ya kumuota tembo usingizini, tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kampanda tembo mida ya mchana, tena mchana kweupe ukampanda tembo, basi ndoto yako inakujulisha ya kwamba utamwacha mkeo na utamwacha mkeo na kuna matatizo yatakayojitokeza baada ya kumwacha huyo mke wako. Sasa jihadhari, chukua tahadhari pia. Achana na hasira, utakuja kupata hasara. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota tembo usingizini, tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo kwenye machungio na wanyama, anaona chunga ni tembo wake na anawachunga ni tembo wake, yaani upo katika machungo ya wanyama na unaowachunga hao wanyama wenyewe kumbe ni tembo. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata uongozi mkubwa sana na utanyenyekewa na viongozi wakubwa sana katika hali ya namna hiyo. Nukta ya saba ya ndoto ya kuota tembo usingizini, tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamkokota tembo, unamkokota tembo, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utamfanyia vitimbi kiongozi mkubwa na utapata mali za halali. Nukta ya nane ya ndoto ya kuota tembo usingizini, tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota ya kwamba karithishwa tembo, ukaota umerithishwa tembo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali kutoka kwa kiongozi. Mashallah.
Ama nukta ya 9 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa tembo kafika katika mji wao, tembo amefika katika mji wenu au kijiji chenu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba kiongozi wa mji huo atafariki au atakufa mtu ambaye ni mashuhuri wa mji huo. Kiongozi mashuhuri wa mji huo atafariki au atakufa mtu mashuhuri wa ndani ya huo mji wenyewe. Nukta ya 10 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa tembo anamtisha au anamfukuza, yani tembo anakutisha au anakufukuza, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaugua maradhi. Hiyo ndio maana ya nukta hiyo ya 10 ya ndoto ya kuota tembo usingizini. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ametupwa chini na tembo, tembo kakutupa chini, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba huo ni umauti wa muotaji mwenyewe. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa tembo anataka kukutupa chini lakini inashindikana, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na matatizo lakini utaokoka baadaye. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuongelesha tembo, basi ndoto, yani wewe unamuongelesha tembo, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata kheri nyingi kutoka kwa mfalme, utapata kheri nyingi kutoka kwa rais, utapata kheri nyingi kutoka kwa sultani na wengine wengine. Almuhimu ni viongozi wakubwa. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamfuatwa, unafuatwa na tembo, ukaota unafuatwa na tembo kwa kupigiwa magoti. Tembo anakuja anakufuata huku anakupigia magoti, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utapata madhara kutoka kwa mfalme, utapata madhara kutoka kwa rais, utapata madhara kutoka kwa sultani. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapigwa na mkonga wa tembo, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata utajiri. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota tembo usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona tembo wawili wakipigana, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba viongozi wawili wakubwa watauana. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kampanda tembo nyakati za usiku, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba cheo chako kitaongezeka, uongozi wako utaongezeka. Ama nukta ya 18 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kachukua mavi ya tembo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata utajiri kwa kiwango cha mavi uliochukua. Mashallah. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota tembo usingizini tunasema filu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kampanda tembo na akaingia naye vitani, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaangamia. Hiyo ndiyo maana yake. Ikhwani, nipende kuishia katika nukta hizi ya nukta ya 19 ya ndoto ya kuota tembo usingizini. Biidhnillah nitakuja kuelezea binti mwanamwari akiota tembo nini maana yake. Nitakuja kuelezea mwanamke aliyeolewa anapoota tembo usingizini nini maana yake. Nitakuja kuelezea pia mwanamke aliyeachika akiota tembo usingizini nini maana yake. Lakini pia nitakuja kuelezea mtu bachela asiyeoa anapoota tembo nini maana yake. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Nipende kuishia hapo, lakini nipende kukwambia ndoto yangu maisha yangu, Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.